Na mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne yani KCSE utaanza kesho na kukamilika Novemba tarehe 24 mwaka huu. Wizara ya Elimu itatekeleza mfumo mpya wa kutathmini matokeo ya mtihani ambapo ni masomo mawili ya lazima ambayo ni hisabati na lugha moja yatatumika katika kuafikia kiwango cha wastani cha kila mtahiniwa. Huyu hapa Doreen Arange akisimulia ratiba ya mtihani huo.
Mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne utaanza huku watahiniwa wakifanya mtihani wa masomo ya Kifaransa, Ujerumani, Kiarabu, lugha ya ishara ya humu nchini na muziki katika wiki ya kwanza ya mtihani huo kuanzia kesho tarehe 23 mwezi huu hadi tarehe 27. Kati ya tarehe 30 mwezi huu hadi tarehe 3 mwezi ujao, wanafunzi watafanya majaribio ya mtihani wa sayansi, kimu-chakula na lishe, sanaa na uchoraji, useremala na mafunzo ya tarakilishi. Kati ya tarehe 6 hadi 10 Novemba, watahiniwa hao watafanya mtihani kuhusu ujuzi wa kazi wa masomo ya Kemia na Kiingereza siku ya Jumatatu, ikifuatwa na hisabati siku ya Jumanne. Kisha siku ya Jumatano watafanya karatasi ya pili ya somo la Kemia pamoja na insha ya Kiingereza, huku mtihani wa Kiswahili lugha na insha ikifanywa siku ya Alhamisi, halafu mtihani wa somo la majaribio ya Kemia ikifanywa siku ya Ijumaa. Watahiniwa hao ambao watakuwa wakiendelea kufanya mtihani hiyo kati ya tarehe 13 hadi tarehe 17 mwezi ujao watafanya karatasi ya pili ya mtihani wa hisabati na ile ya pili ya Kiswahili, kisha mtihani kuhusu elimu ya dini ya Kikristo, elimu ya dini ya Kiislamu, biolojia, karatasi ya pili ya elimu ya dini ya Kikristo, elimu ya dini ya Kihindi na karatasi ya pili ya historia. Mwishoni wa juma hilo watahiniwa watafanya mtihani wa majaribio ya biolojia. Mtihani huo utakamilika tarehe 24 mwezi ujao, ambapo kati ya tarehe 20 hadi 24 mwezi huo watahiniwa watafanya mtihani wa jiografia, fizikia, masomo ya biashara, masomo ya kilimo, karatasi ya pili ya jiografia, karatasi ya pili ya fizikia, karatasi ya pili ya masomo ya biashara, karatasi ya pili ya masomo ya jiografia na majaribio ya somo la fizikia. Takriban wanafunzi 900,000 watatahiniwa katika mtihani huo. Doreen Arange, Darubini Wikendi.